Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Fika eneo hili la kijiji cha Gaganulwa liliacha njia na kupinduka na kusababisha majeruhi kwa abiria 7 pamoja na kusababisha uharibifu wa gari lenyewe. Chanzo cha ajali ni dereva aliendesha gari hili kwa mwendo kasi na alishindwa kusimama baada ya kulikuta basi jingine la kampuni ya Abudi likiwa limesimama mbele yake upande wa kushoto ambapo alikuwa uelekeo mmoja, na kulikuwa na basi jingine la kampuni la Alice ambalo lilikuwa limepaki upande wa kulia likiwa limeharibika. Kwa hiyo dereva huyo alishindwa kusimama baada ya kukuta magari haya mawili yakiwa yamesimama, moja kushoto lingine kulia. Na dereva aliyekuwa akiendesha gari hili alitoroka baada ya kusababisha hii ajali. Waliopata majeraha ni wa kwanza ni agent wa basi anayeitwa Thabit Abdul, yeye amevunjika mguu wa kulia. Mwingine ni Swaumu Kisunda, yeye ni kondakta wa basi hili, yeye amepata maumivu mgongoni na mguu wa kushoto. Mwingine ni Mohamed Nyerere, yeye ameumia mguu wa kushoto, lakini majeruhi mwingine ni Betha Minami, ameumia mguu wa kushoto na mkono wa kushoto. Majeruhi mwingine ni Mohamed Ahmed, yeye ameumia mkono wa kushoto, na Ilihami Yahaya amepata jeraha kwenye paja la kulia. Mwingine ni Haila Hassani, amepata michubuko sehemu ya mdomo. Nitoe wito tu kwa madereva waendelee kufuata sheria za usalama barabarani na waache kabisa kuendesha vyombo vya moto kwa mwendo kasi. Nasema hivyo kwa sababu watakapojiepusha na kuendesha mwendo kasi itasaidia kuepusha ajali ambazo hizi zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Gari hili lilikuwa limebeba jumla ya abiria 59, lakini nimeongea na abiria most of them ni wanachuo, kwamba vyuo vimefunguliwa, kwa hiyo wanaelekea vyuo mbalimbali vilivyoko Mbeya.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.